Safi, mwandishi wa habari.
Unaizungumziaje tukio hili?
Hili tukio ni baya kabisa katika matukio yote ambayo yametokea hapa Bwanga. Yaani Bwanga tumeshaona kama sisi tunakuwa kama vile kama ni watumwa, sawa? Bamsi tumeomba hawataki kuleta, sawa? Kila siku ajali, kila siku ajali. Tunalipa nini? Eti kila siku msibani, kila siku msibani, kila siku msibani. Hapana, serikali ipo ambayo imetengeneza mazingira yote, sawa? Ina maana ni hivi, tunachokitaka ni amani kwenye nchi yetu, hususan Bwanga, sawa? Mimi ombi langu kwa serikali watengeneze mazingira ambayo kiasi kwamba hawa ndugu zetu wasingeuawa hivi hivi. Ushanielewa?
Hili tukio ni la ngapi?
Hili tukio ni kama la tatu. La tatu. La tatu. Yaani mwezi mmoja tunazika tu hapa hapa kila Bwanga tu, Bwanga tu, Bwanga tu. Hakuna mkuu wa mkoa anione, rais anione, wote wanione. Sawa.
Mimi kwa jina naitwa Mandia Kihiyo, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chato. Ni kweli kama nilivyosema awali, nimepokea masikitiko majeruhi ambayo yaligongwa asubuhi ya leo katika ajali ambayo imetokea hapa Bwanga, lakini nimewasiliana na mkuu wa wilaya pamoja na OCD wa wilaya ya Chato pamoja na TANROAD mkoa. Tumekubaliana ujenzi wa matuta hapa yataanza kesho, na natoa maelekezo kwa wenzetu wa TANROAD mkoa pamoja na vyombo vyote vya watu wa barabarani, kuanzia kesho wajenge matuta katika eneo la Bwanga na eneo la kule Nyakayondo. Na ni maelekezo ambayo toka kwenye mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya ambayo ni mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Louis Bura ametoa maelekezo hayo. Mimi nimekuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya maeneo haya. Kwa hiyo wananchi wote wawe na utulivu, kwa sababu tayari swala hili linaendelea kushughulikiwa kama maelekezo yalivyokuwa yametolewa na kamati ya usalama ya wilaya ya Chato.
Kwa majina naitwa Dr. Dickson Washa, ni kaimu mganga mfawidhi kituo cha afya Bwanga. Tumepokea majeruhi watatu katika ajali iliyotokea hapo Bwanga, ambao majeruhi hao walikuwa wawili wanaume na mmoja wa kike, ambaye mmoja wa kike alikuwa anaitwa Aksa Hezron, ana miaka 23, na Nashon Hezron na umri wa miaka 20, na watatu jina lake bado hatujalifahamu. Katika hawa majeruhi watatu waliofika, kati ya hao watatu mmoja alifika tayari ameisha fariki, ambaye jina lake bado hatujalifahamu. Lakini hawa wawili, Aksa Hezron miaka 23 mwanamke na Nashon Hezron miaka 20 mwanaume, tuliwapokea kuwapatia huduma ya kwanza na kuwapa rufaa kwenda hospitali ya mkoa ya Geita, ambapo wameshaenda na wamefika, wanaendelea na matibabu.